Septemba 19 mwaka 1992 huko Florida alizaliwa Prichard Colon Melendez. Prichard alikuwa ni mpiganaji wa kulipwa wa zamani wa Puerto Rico ambaye alishinda mapigano 16 kati ya 17. Alikuwa ni bondia huyu. Alihamia Puerto Rico akiwa na umri wa miaka 10 kuwakilisha kisiwa hicho katika mashindano. Prichard alijifunza uongozi wa biashara katika chuo kikuu cha Sagrado Corazon huko San Juan kabla ya kuwa mwanamichezo wa kulipwa mwaka 2012. Prichard alipofikisha umri wa miaka 31 alikuwa bingwa mshiriki wa dunia wa WBC na alipata medali ya dhahabu katika jamii ya uzito wa kilogramu 64 kwenye ubingwa wa vijana wa Pan African mwaka 2010. Alipewa jina la utani na kuitwa Diget, neno hilo likitokana na neno diga kutokana na urefu wake wa futi 6. Pambano lililomtambulisha zaidi lilikuja mwaka 2015 alipokabiliana na mpiganaji mwenye uzoefu zaidi Vivian Harris, akamshinda kwa KO raundi ya 4. Miezi michache baada ya ushindi wake dhidi ya Harris, Colon alipigana na Terry Williams na ndipo hapo maisha yake yakabadilika kwa sababu damu ilivilia kichwani. Pambano hilo halikuwa limepangwa, lakini lilifanyika baada ya mpiganaji mwingine Andre Dirrell kufuta pambano lake ambalo alipangiwa kupigana na Black Caparello. Katika raundi ya 9, Colon alipigwa mara kwa mara nyuma ya kichwa na Williams, jambo ambalo ni kinyume na sheria katika mchezo hatari, lakini alielekezwa kutatua hilo na refa. Muda mfupi baadaye, Colon alianguka na kushangaza mashabiki wake baada ya kuongoza katika raundi 5 za kwanza. Colon alijibu kuhusu kujisikia kizunguzungu na kichefuchefu, lakini aliendelea kurusha ngumi baada ya daktari kando ya ulingo kumtangaza kuwa sawa kuendelea. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Colon alivurugika na kuanguka katika chumba cha kubadilishia nguo baadaye, kabla ya kukimbizwa hospitalini na kuwekwa kwenye koma kwa muda wa siku 221. Yaani Colon alikaa ICU kwa siku takriban 221 akiwa hajitambui. Mpiganaji huyo aligunduliwa kuwa na damu kwenye ubongo. Kwa usahihi au kitaalam, hii inaitwa hematoma subdural ya kushoto yenye kipenyo cha sentimita 1.5. Championi huyu alifanyiwa upasuaji wa dharura kwa lengo la kupunguza hematoma kwenye ubongo, na hii kitaalam inaitwa hemicraniectomy. Pengine kuna mtu anajiuliza hematoma kwa lugha nyepesi maana yake ni nini? Sasa hematoma ni ule mkusanyiko wa damu iliyoganda ambapo inapojitokeza inatengeneza kitu kama organ, tissue au nafasi katika mwili. Sasa kwa upande wa Colon ndivyo ilivyokuwa, damu iliganda katika kichwa ikatengeneza kitu kama hicho. Mnamo mwaka 2021 Baraza la Ngumi Duniani likatoa taarifa kuhusu upasuaji wa Colon. Walisema katika wiki za hivi karibuni iligundulika kuwa kuvunjika kwa fuvu lake lilikuwa linabonyeza ubongo. Kwa hivyo kipande kilibidi kiondolewe, kuchukuliwa na kuwekwa na sahani. Kwa bahati nzuri upasuaji ulikwenda vizuri, walisema baraza la ngumi. Baada ya kuamka kutoka kwenye koma, Colon alihama hospitali na kwenda nyumbani kwa mama yake huko Orlando, Florida. Matibabu ya Colon yanashughulikiwa na wataalam katika hospitali ya urekebishaji ya Brooks huko Orange Park, Florida. Maswali yalikuwa ni mengi. Je, itawezekana kwa upande wa Colon kupona kabisa? Lakini taarifa ni kwamba haijulikani ni kiasi gani championi huyo atapona, lakini hadi sasa anaendelea vizuri. Mnamo Julai mwaka 2018, mama yake na Colon aliweka video mtandaoni ikimwonyesha anamfanyia mtoto wake tiba ya viungo, yaani anamfanyisha mazoezi kwa sababu Colon ni amepooza. Kwa hiyo alikuwa ameposti video ikimwonyesha akimfanyisha mazoezi ya miguu pamoja na mikono. Lakini pia ilipofika Juni mwaka 2021, mama yake na Colon aliweka video Facebook ikionyesha maendeleo ya mwanae na kuwashukuru watu kwa sala zao na msaada. Hata hivyo, hadi kufikia mwaka jana, mwaka 2023, hakuna video yoyote ambayo familia ya Colon waliweka kuonyesha maendeleo ya mtoto wao. Hadi sasa Colon anapokea matibabu ya physiotherapy na sasa anaweza kufanya mawasiliano kupitia matumizi ya kompyuta.
¿Qué es lo que tú quieres? Calle, calle, calle. No, Prichard, después de la terapia fuimos a echar gasolina. Vinimos aquí, window shopping, y terminamos comprando en Helen House. Vitaminas, jabón para bañar, para limpiar los oídos, vitamina, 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 algunos snacks, ¿verdad? Algunos snacks, vitamina, vitamina, vitamina. Vitamina de hombre. Tú eres un hombre, mens. Vitamina B12, adiós, vitamina D3, zinc, ¿qué más? Coexin, ¿qué más? Por ahí algunas vitaminas. Mira, vamos para Helen House que descansa mañana hay terapia, ¿no? ¿Qué es lo que tú quieres? Calle, calle. Escucha, vamos, vamos, vamos a descansar. Hay que descansar. ¿No te gusta ir a la casa? ¿No? No quiero ir para Helen House ahora. Ayer llegamos a las 9 de la noche casi a Helen House. Necesita ir a comprar miel de abeja. Vamos ahora para Helen House. ¿Qué hora es? Son casi las 4, yo no sé ni qué hora es. Vamos a descansar ya, ¿verdad? ¿Qué hora es? Déjame ver qué hora es. Yo no sé qué hora es, Pri. Déjame ver si puedo ver la hora aquí. Las 4:12. Fuimos a recoger la silla. Después de las terapias, echamos gasolina. Ahora sí nos vamos.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.